Nikushauri wewe kijana, mtoto wewe na producer, kwa sababu unapo create kitu cha kwako hakuna mtu anayefikiria kama wewe duniani. Lakini sasa hivi hakuna cha nani, hakuna cha nani. Nikija kufanya kazi kwako producer, lazima ufuate kile ninachokitaka au unachokifanya nikipitishe. No discussion. Adui namba moja ni mtu yule ambaye anajifanya amefanya cover wimbo wako. Kama kuna mahali anaabudu, hutoka ukanyaga. Unanibia wimbo, unanibia na jina. Hapana. Hapana.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Ya mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu sana katika exclusive interview. Siku ya leo nimekuja maeneo fulani hivi ya Tabata Kinyerezi kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mtu wangu au mtu wetu wa karibu wa Swahili Gospel TV na kuweza kufahamu mengi, maana kitambo sasa hatujakutana kwa ajili ya kupiga story mbili tatu. Kumbuka hii ni Swahili Gospel TV na mimi ni Helen Chionda, nipo na Mwasabwite. Shalom.
Shalom za siku nyingi.
Safi. Naona una grow Kiswahili cha mtaani kinasema hivyo, una grow.
Au kukua. Tunakuwa umri unaenda. Unajua unapofikia hatua ya kuitwa mume na baba, miaka isimami.
Oh yeah.
Inaenda, lakini pia mambo yanazidi kuwa mengi.
Safi sana. Yule ambaye anakutazama sasa hivi inawezekana anakufahamu kwa jina hilo hilo moja la Edson Mwasabwite, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Sasa mimi sitaki ninyime nafasi, nataka nikuachie nafasi ya kujimwaga. Ni nani?
Mimi naitwa Edson Mwasabwite. Mwanzoni watu walinijua kama mwimbaji tu na kwa wimbo maarufu ni Kwa Neema na Rehema. Lakini sasa hivi sio mwimbaji tu. Sasa hivi ni producer, sasa hivi ni director, ni mhubiri, ni content creator. Nina vitu vingi. Mungu amenipa kipawa cha kufanya ninachotaka. Kwa nashukuru Mungu kwamba hatupo tu kwenye ile standard ya kuimba. Sasa hivi ninaenda na vitu vitatu kwa pamoja: kuimba, produce na kudirect.
Wow, kwa hiyo ni 3 in 1.
3 in 1. Kwa kwenye mziki niko full package. Yes.
So sasa hivi mtu ambaye anakutazama sasa hivi anakuhitaji wewe, unaangalia unanihitaji katika engo ipi?
Hey, sasa hapo naangalia kwamba tunazungumza nini. Tuzungumze kuhusu uimbaji, tuzungumze kuhusu producer wa audio au kuhusu madirector. Kwa tunazungumza vitu vitatu kwa wakati mmoja, lakini pia tunaweza tukazungumza pia kuhusu kuhubiri, ingawa hiyo sasa ni nani, ni nje ya entertainment. Kwa tunazungumzia kwenye engo tatu, kwa watu wajue hivyo kwamba Mwasabwite sio tu mwimbaji, ni producer, ni director. Sasa hivi ninaujua mziki, ninauelewa mziki, ninautengeneza mziki, ninauunda mziki. Yes.
Okay. Natamani kufahamu kwa nini umeamua kufanya hiki ambacho unakifanya sasa hivi, kwa sababu kikawaida tumezoea mtu tu akikaa kwenye uimbaji, baadaye sana sana ukisikia labda kafungua kanisa na vitu kama hivyo, kawa mchungaji, lakini wewe umeenda tofauti kabisa. Tuambie kwa sababu gani?
Ninashukuru Mungu sana pia kunipa neema hiyo. Ni kitu muhimu sana kwa waimbaji. Unajua unapokuwa producer, unapokuwa director, lakini pia unapokuwa na vifaa, ni sawa na mtu ambaye ameenda vitani na ana kiwanda cha silaha. Unapokuwa mwimbaji, sio producer na sio director, ni sawa na mtu ambaye ameenda vitani lakini hana silaha anazotegemea mpaka anunue sehemu zingine
Au akodi tu kwa kifupi?
au akodi anunue. Na sasa huku nakonunua inategemeana kama zipo au hazipo. Sasa unapokuwa una kiwanda ni kwamba unatengeneza silaha unazotaka kwa muda wote unaotaka. Tuliaminishwa sana na maproducer hapo zamani. Kuna maproducer ambao wapo mpaka sasa hivi unashangaa nakwambia umekuwa producer utafanya kazi za kufanana. Unafanyaje kazi za kufanana? Zinafanana na nani? Kazi zinatakiwa zifanane na wewe, ambacho ndio kitu ambacho kinatakiwa, kwamba huwezi ukajitofautisha.
Wewe ni wewe. Na unapokuwa producer, kwanza inasaidia unafanya kazi ambazo hazifanani kuliko kujifanya mwimbaji alafu naenda mwimbaji ni producer, unasema eti ukatengeneze nyimbo tofauti, uende kwa producer ambaye ametengeneza zaidi ya nyimbo 1000, kwa unakuwa sawa na wale waimbaji 1000. Ni bora ukawa sawa na wewe ambaye una nyimbo zako 1000 na mtu anajua staili hii ya mwimbaji fulani. Kwa hii ni bora zaidi. Lakini kitu kingine, unapokuwa producer na director, Mungu anapokupa maono, anapokupa kitu cha kufanya, unakifanya kwa wakati. Mimi nimewahi kukaa studio zaidi ya mwaka mmoja unasubiri wimbo. Unakaa, unapeleka kazi kwa director, unasubiri miezi 7. Kazi haijatoka. Sasa utafika wapi? Utafika lini? Nikasema Mungu hapana. Haikuwa rahisi kujifunza hivi vitu ukubwani kwa miaka hii. Unaelekea uzeeni. Na Mungu ni mwema, mimi sijawahi kukaa darasani.
Okay.
Ni talent. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana kwa mwimbaji, kwa producer. Mfano juzi imetokea kesi fulani hivi, nilimuita mtu mmoja anipigie mziki. Kumbe ule mziki alioupiga ameukopi mahali. Alivyoukopi akaupiga kwenye wimbo wangu, na bahati nzuri ile project ninayo. Mimi kupandisha mtandaoni, nikaambiwa huu wimbo ni mali ya mtu fulani.
Ukapigwa copyright hapo.
Nikapigwa copyright kwamba siruhusiwi kupandisha chochote. Na kwa sababu najua hivyo vitu, nikausikiliza, nikaona kama tatizo ni hili. Nikaingia mtandaoni, nikazima mziki, nikaanza kucreate wa kwangu. Sasa ndo inapokuaga faida, kwa sababu unapo create kitu cha kwako hakuna mtu anayefikiria kama wewe duniani.
Umuhimu. Yes. Oh yeah.
Ni wewe peke yako. Ni wewe peke yako. Kwa lazima ufanye kitu cha wewe peke yako. Na kwa ulimwengu huu tunaoendea, dada Helen, ni hatari sana, kwa sababu mtu akitangulia tu kwa producer fulani ukapenda ule mziki na ukienda akakupigia hivyo hivyo, ukipandisha mtandaoni unachapa copyright.
Oh yeah.
Kwa nashukuru Mungu sana kwamba mimi nimekuwa mwimbaji na producer ambaye sasa hivi kazi zangu zote nafanya mwenyewe, nasimamia mwenyewe. Naweza nisifanye, nina maproducer ambao wananisaidia mixing.
Ndio.
Siko vizuri sana kwenye mixing, ninaheshimu na lakini sasa hivi hakuna cha nani, hakuna cha nani.
Wala.
Nikija kufanya kazi kwako producer, lazima ufuate kile ninachokitaka au unachokifanya nikipitishe. No discussion.
Wow.
Yes.
Safi sana. Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kama nilivyokuambia niko na Edson Mwasabwite. Leo tunapiga story nyingi tu ambapo naamini ukitazama mpaka mwisho kuna kitu ambacho utajifunza kikubwa sana. Mwasabwite, kuna support yoyote ambayo labda unapata kutoka kwa waimbaji? Kwa sababu kazi unazofanya, mimi mmoja wapo ni shabiki wako. Naona video kali unafanya vizuri na waimbaji wengi wanapenda vitu vizuri. Je, kuna waimbaji ambao tayari wana majina ambao wanakuja kufanya kazi kwako au ikoje hiyo?
Na bado naona bado hawajaona umuhimu, lakini watakuja tu. Watakuja. Mi ni miongoni mwa watu ambao tumetoa support ya vitu vingi ambavyo havionekani. Vitu vingi sana na kwa waimbaji.
Kwa waimbaji hao.
Kwa hata hapa watakuja tu siku moja. Ingawa ninao wale ambao hawana majina, na nashukuru Mungu kwamba nafanya kazi zangu mwenyewe, Mungu amenipa jina.
Okay.
Kwa naamini kwa siku tu ataelewa na watajua umuhimu wa kufanya kazi na Edson Mwasabwite.
Unahisi kwa nini hawaji na wakati wanajua?
Unajua kuna vitu vingi sana. Kuna mtu mwingine anaweza asije tu kwa sababu anajua akija atanifaidisha.
Okay.
Nitampaisha. Atafaidi. Bora nikampe mtu ambaye simjui. Unajua kwenye mziki kuna vitu vya ajabu sana. Kwenye mziki wa Injili kuna vitu vya ajabu sana.
Hadi kwenye Injili.
Kuna vitu vya ajabu sana ambavyo watu wengi sana wanakuwa hawaviongelei.
Okay.
Huku kwenye mziki kuna fitina.
Acha bwana.
Huku kwenye mziki wa Injili kuna kuharibiana.
Wakati tumeagizwa upendo na wanahubiri upendo, kwa sababu kuimba ni kuhubiri.
Kuna vitu vya ajabu kwenye mziki wa Injili.
Funguka. Hii ni Swahili Gospel TV, tunamfuata yule ambaye ananyoka.
Siwezi nikafunguka vyote, lakini pia kuna fitina nyingi.
Okay.
Na fitina hele ni sio tu kwenye mziki wa Injili. Kwa wachungaji, ukiwafuatilia wachungaji na wenyewe wana fitina zao, ingawa sisi hatuzijui.
Okay.
Lakini watangazaji pia mna fitina zenu. Madirector, si unaona director hapa akikwambia kinachoendelea huko, kuna fitina.
Kuna hiyo roho, na hiyo roho ilikuwepo tokea zamani. Mtu unapofanya kitu fulani, na hasa wale ambao mna compete nao hawapendi ufanikiwe. Mimi kipindi cha nyuma nilikuwa napigiwa sana simu, Mwasabwite hatukuoni. Vipi, mbona kimya? Lakini sasa hivi inaonekana wale watu waliokuwa wananiambia hatukuoni, hata mmoja hanipigii simu kusema Mwasabwite hongera tunakuona. Sasa najiuliza, walikuwa wananiuliza kufanya nini?
Au wathibitishe kwamba kweli kapotea.
Walikuwa wananiuliza kwamba amepotea. Sipotei leo wala kesho. Kwa sababu gani?
Amen.
Mwasabwite mimi sijatengenezwa na mtu. Nimetoka kwenye mazingira magumu. Kipindi hicho mimi na fight, mimi ndo nilikuwa mwimbaji wa mwisho kufanya vizuri kwenye kampuni la Umoja Audio Visual, kampuni kubwa.
Oh yeah, nakumbuka.
Mimi Helen nimeenda pale sio kwa sababu kuna watu wamesuggest niende. Nimejipeleka kwa kusikiliza Mungu ananiambia wewe una kitu. Siku moja watakuelewa. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya marehemu Mwansasu, aliona pia hicho kitu.
Okay.
Helen, kuna waimbaji ambao walitoka Mbeya kwa oda za wauzaji wa CD na kanda kutoka Mbeya. Mimi nilikataliwa. Sasa kama nimevuka mimi kule, mtu kuja kuniporomosha kirahisi rahisi sio rahisi. Naweza nikaenda popote Tanzania hata ukijitambulisha, hata mtu asipokujua jina lako atakujua kwa kazi.
Yes.
Unaenda Kenya, unaenda wapi, ukijitambua bwana mimi tunaujua huu wimbo, utanipoteza sasa hivi. Aliyeniinua mpaka kuwa Mwasabwite yupo. Siwezi nikapotea kijinga namna hiyo.
Okay.
Napoteaje na Mungu aliyeniinua kunifanya Edson yuko wapi? Mimi sishikwa mkono na mtu. Nashukuru Mungu kwa support ya watangazaji, ma DJs.
Amen.
Baada ya kuona kuna kitu kizuri wakanipa support. Baada ya kunipa support watu wakakiona, na Watanzania, wa Kenya, watu duniani wakapenda. Kwa sio rahisi mtu kukupoteza. Huwezi ukampoteza mtu ambaye hujamtengeneza. Kama umemtengeneza unaweza kumpoteza, lakini kama ulikuwa hata hujui ametoka wapi, usisumbuke. Na hasa mtu mwenye Mungu design kama Edson Mwasabwite, na hatarisha maisha yako.
Oh yeah. Sawa. Tunakuwa tunazidi kusonga mbele. Kuna hii tabia ya waimbaji ambao hawana majina, lakini wakisikia Edson Mwasabwite kafanya ni kwa neema na rehema, wanatembea nayo, wanaikopi, wanaweza wakaenda kuimba. Yaani ashukuriwe Mungu sasa hivi kuna ashukuriwe Mungu sasa hivi kuna TV kwamba wanajua sio yeye, lakini wanaenda wana perform nyimbo, utakuta anaalikwa ana perform nyimbo zaidi ya 5 za watu maarufu.
Kuja kama unakuja
Alafu ile inawasababisha watumishi kuto kuwaita nyinyi. Wewe unaizungumziaje hiyo?
Sasa hao ni majambazi kama majambazi wengine, na hao ni wezi kama wezi wengine. Wametafuta majina mazuri ya kupamba hicho huo uovu wanaofanya madhabahuni, kwamba oh, nimemuinspire mwimbaji fulani, acha nifanye cover. Unafanya cover. Cover, unajua kisheria hairuhusiwi.
Ndio.
Ukienda pale COSOTA, nenda BASATA, ni makosa kisheria. Lakini kwa sababu watu hawajui, na hili ngoja niliongee kwa ustaarabu kabisa.
Karibu, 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 karibu.
Yaani kistaarabu kabisa.
Oh yeah.
Nimezoea sauti yangu kidogo ni ya kiinjilisti, lakini usijali. Usijali. Watumishi wa Mungu ambao mnawatumia hawa watu ni hatari sana kwa kanisa. Tumeruhusu vitu ambavyo hata Mungu anashangaa kwenye madhabahu. Hawa ni wezi kama wezi wengine. Unakutana na mtu anasema ni mimi ni mwimbaji, lakini anaimba nyimbo za watu. Unakutana na mtu anasema mimi ni mwimbaji, anawaza tu fulani ametengeneza wimbo fulani na yuko hai, sheria haziruhusu, anaenda studio anafanya cover
Bila makubaliano.
bila makubaliano. Sizungumzii wale ambao wamefanya cover za makubaliano kwa sheria, au
Huna tatizo nao.
sina shida nao kwa sababu inaruhusiwa pia mtu aamue mwenyewe kukupa wimbo wake kwamba ninakupa ufanye, lakini kwa maandishi ionekane ni halali, lakini sio cover, sio copy. Heleni, kati ya kitu ambacho kinaufanya mziki wa gospel upoteze thamani na usiwe na mwenyewe ni hawa wezi wa kazi za watu, kwa sababu sio tu waimbaji, mtu asije akanikoti vibaya, hata tu mhubiri yeyote duniani akihubiri, akiweka content zake, maudhui yake mtandaoni, huruhusiwi kuchukua,
Ndio. Kabisa.
huruhusiwi kufanya nini? Sasa usije ukanitafsiri tu kwa sababu ninazungumzia kwa habari ya mziki, nitafsiri kwa sababu ninazungumzia kwa habari ya copyright.
Kuchukua.
Duniani hakuna mhubiri yeyote unayemjua wewe Hakuna mtu ambaye anajua nini maana ya digital streaming, nini maana ya YouTube, nini maana ya biashara za mtandaoni. Unaweza ukachukua content yake hata kama unampenda vipi, huruhusiwi. Unaweza ukayuzi, utakacheza challenge, kwa sababu ukiuzi na kucheza challenge bado haki ni yake.
Sawa sawa.
Nikushauri wewe kijana, mtoto wewe na producer, maproducer pia.
Haya, producer.
Maproducer wenzangu, ninawaheshimu sana, lakini hii tabia ya kuwaimbisha watu nyimbo ambazo sio zao, mnakosea. Ninaongea sasa hapa, ninaongea kama producer mwenzenu. Kwa nini mnawaua hawa waimbaji? Bila ninyi maproducer, baadhi ya maproducer, hakuna producer anayejielewa. Unaweza kaenda kwake akaruhusu eti amekaa unapiga mziki wa wimbo ambao sio wa huyo mtu na hana kibali. Hakuna producer. Acha hivyo, mnawahujumu waimbaji hawa. Waelekezeni hawa wadogo zetu vizuri, waje na nyimbo zao. Mungu hakutuumba tuwe copy.
Oh yeah.
Mungu alituumba tuwe original. Ametutofautisha pua, macho, hata fingerprint hazifanani. Na hata kile ambacho Mungu alikupa ulipokuja duniani hakifanani na Edson Mwasabwite, hakifanani na Masa Mwaipaja, hakifanani na Ephraim Mwansasu. Ni cha kwako. Kwa Mungu anapokuita, unaposikia wito, lazima ujiulize una kitu gani cha kuionyesha dunia kwamba Mungu amekuita kwenye eneo hili la muziki. Hajakuita kwa copy. Hajakuita ufanye cover. Hakuna mfanya cover ambaye anamtakia mema mwenye original.
Kabisa.
Adui namba moja ni mtu yule ambaye anajifanya amefanya cover wimbo wake. Kama kuna mahali anaabudu, hutoka ukanyaga.
Kabisa. Kwa sababu anaona wingu, mbona kama atanifunika sasa huyu.
Sasa kama alikuwa anatumia wimbo wako kuhudumu, wewe uje, manake utamfanya siimbe.
Yeah, sure.
Nimewahi kupitia kesi moja hii. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa, sitaki nimtaje jina.
Ah, okay, sawa, sawa.
Sitaki kumtaja jina.
Sawa.
Sasa hivi jamani mchungaji. Alichukua huu wimbo wangu ni kwa neema na rehema, kanda ya kati, alikuwa na jinadi mtandaoni kwamba huu ni wimbo wangu. Alinipitisha kwenye kipindi kigumu sana. Ni mtumishi wa Mungu na anaaminiwa na watu, na hajawahi kutubia hii dhambi aliyoifanya. Ni mwimbaji, sasa hivi ni mchungaji, hajawahi kutubia kwamba mimi niliwahi kuiba, nilitaka niibe wimbo wa Edson Mwasabwite.
Ilikuwaje?
Kipindi hicho ni kwa neema na rehema, mimi niliaswa sana. Sasa sitaki nizungumzie hizo habari kwa sababu nimezungumza sana.
Sawa.
Ni kwa neema na rehema nilipoanza kufanya vizuri hapa mjini, kakaangu Enoch Jonas alienda huko kanda ya kati.
Sawa.
Akanipigia simu, ni rafiki yangu sana Enoch Jonas. Akanipigia simu, mdogo wangu, wewe hii nyimbo nasema ya kwako, mbona kuna mtu anaimba hii nyimbo hii na anasema ni ya kwake? Mungu alimpa wakati amelazwa hospitali Bugando, amevunjika.
Ehe.
Imekuwaje? Na Mungu alilipa neema ya wimbo ilikuwa ina upepo mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Kote kule Dodoma nilikutana na watu pia wanashuhudia hicho kitu, mtu fulani, mtu fulani.
Kipindi hicho bado hujatoa video yake na hujulikani kimsingi.
Sijatoa video yake na sijulikane, nimeshakataliwa kwa wasambazaji. Huku na huku akapata namba yangu akanipigia simu baada ya kuona sasa ile nyimbo tayari imeingia. Aisee, alinitishia, ni mwimbaji huyu na sasa hivi ni mtumishi wa Mungu.
Acha.
Kwa kuna vitu vinaendelea huko ambavyo sio.
Na hajawahi hata private kukutafuta.
Hajawahi na hajawahi kuniomba msamaha tokea kipindi hicho, na amekuwa adui.
Acha bwana. I say.
Nakwambia tena, sitaki nimtaji, lakini hata hii interview ataisikia na watamwambia kwamba bado Mwasabwite anakukumbuka. Sina nani kwamba kumlipizia kisasi. Kuna kitu fulani watumishi wanakuambia sahau na samehe. Uwezi ukasamehe na ukasahau. Kusahau kunakozungumzia ni kutokulipa kisasi, lakini huwezi ukasamehe kwamba mtu alikujeruhi hapa eti umesahau kwamba
Kisasi. Kwamba utasamehe lakini hautosahau.
utasamehe lakini hautalipa kisasi. Itabaki kwenye historia. Hakuna namna unaweza ukaifuta historia kwamba huyu mtu kuna kipindi aliwahi kutaka kunidhulumu, inabaki hivyo. Na ndio maana wapo akina Daudi walifanya vitu fulani enzi hizo, na mpaka sasa hivi vizazi na vizazi wanasoma kwamba Daudi alifanya nini kwa mke wa Uria. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wafanya cover, wafanya cover, acheni kufanya cover.
Acheni kufanya cover, ni dhambi.
Mnapoteza muda wenu, fanyeni vyenu.
Lakini pia nimewaombe pia watangazaji, msizipe airtime hizi cover.
Ndio.
Kwani tumewakosea nini?
Sawa, kikao chetu kinachofuata tutakizungumzia.
Kwamba hujui kwamba huu wimbo na cover. Kwa nini msiwaulize kwamba wewe unaimba huu wimbo na mnajua nyimbo zote?
Yeah.
Huu wimbo na kibali nao.
Oh yeah. Kabisa.
Tusaidieni pia kutokomeza hizi. Hawa ni maharamia. Huu ni ufisadi. Tumewakosea nini jamani? Mbona tumekuwa tukiwa Mungu akitutumia na mnabarikiwa na nyimbo zetu.
Lakini kuna namna ambavyo ukiwauliza wanasema hii inamsaidia mwenyewe kwa sababu tunamboost.
Haimsaidii. Kuna mwimbaji ambaye simsemi kwa baya, amefanya cover, amepewa tuzo, lakini mwenye wimbo hata tuzo hajawahi kupata. Sasa inamboost vipi?
Si inakufanya upotei, bado unaendelea, wimbo wako unaenda viral.
Ngoja nikuulize kitu kingine. Feki na kuboost. Unafikiri waliotunga sheria za kutokomeza feki ni wajinga? Unafikiri waliotunga sheria za kulinda original na haki za watu ni wajinga? Walikuwa hawajui kwamba leo hii wewe unabuni kiwanda, unabuni gari lako zuri kabisa, alafu anatokea mtu mwingine anatengeneza cover la gari lako. Hiyo inakuboost au inakuua?
Sasa subiri hapo hapo. Kwa sasa hivi na asilimia kubwa sana hii naona kwa watu wa gospel. Mnaweza ukawa umetoa wimbo, lakini unapoona mwingine amefanya cover, sawa, unajisikia vizuri. Tena wakati mwingine mnasambaza wenyewe ili ionekane kwamba wimbo wako unaenda viral. Tena tukienda mbali zaidi, mnapenda kuwatumia hata watu wa bongo movie, bongo flavor kwamba gusa basi wimbo wangu basi ili ni posti watu wanijue. Mnatengeneza mazingira wenyewe.
Huko ni kuishiwa nguvu ya Mungu.
Lakini unajua kama hicho kitu kipo.
Tumeishiwa. Kipo nilikuwa naona siku moja mtu anakuambia bwana wewe fanya cover nitakulipa hela.
Umeona eh?
Hilo ni tatizo.
Kwa hiyo linaanzia kwenu wenyewe.
Hakuna mtu sio kwetu, baadhi ya nani, sijawahi kufanya cover.
Baadhi.
Hakuna mtu, Helen nisikize. Hakuna mtu anayejielewa. Mungu akampa mafunuo akatengeneza bidhaa, pengine lotion, sijui pengine sijui pikipiki akabuni, alafu akawaalike maharamia kwamba maharamia njooni mfanye mdubuluketi.
Tena kwa kualipa.
Wafanya biashara siku zote mpaka serikali inalinda watu wenye haki na hicho kitu, na ole wako ukamatwe na TRA, ukamatwe na polisi, wewe ni mwizi na ni jambazi.
Sawa, chukua nafasi hii hapa kuzungumza na baadhi ya waimbaji ambao hawajielewi, wanafanya hicho kitu, wanatuma.
Waache kufanya cover. Mungu akukuita kuwa cover wewe.
Subiri, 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 taratibu. Tuzungumzie ambayo wanafanya cover.
Sasa si nina hasira, eh?
Nataka tuzungumzie baadhi ya waimbaji nyinyi wenyewe, baadhi yenu unafanya wimbo alafu unampa mtu labda wa bongo movie au wa bongo flavor kwamba hebu imba hiyo, post, jirekodi, nifanye vitu kama hivyo. Ina maana Mungu wenu ambaye kawapa hichi kitu anashindwa kuwainua.
Sasa kuna vitu viwili.
Okay.
Kuna vitu viwili. Kuimba Bongo Flava, kuimba wimbo wako original na akaposta akafanya challenge ni respect, kuona kwamba ulichokifanya ni kizuri. Kurudia wimbo huo ni kitu kingine.
Sawa.
Mtu kufanya challenge ya wimbo wako inaonyesha namna gani amebarikiwa na wimbo wako. Ni vizuri kabisa.
Akifanya kwa kupenda mwenyewe, lakini sio kwa kumuomba akufanyie.
Kwa kupenda. Hata ukimwomba si ndo matangazo. Hiyo si hiyo
Kwa hiyo na nyie pia mnatembelea fulani kiki.
sasa matangazo. Matangazo, wimbo ujulikane. Unaona?
Oh yeah.
Wimbo ujulikane. Hiyo sina shida nayo sana. Shida yangu Helen ni ile mtu anafanya cover bila makubaliano, anaingia studio anaurekodi upya. Hiyo hapana. Hata kama kuna mwimbaji unaona sio shida, lakini hii ni shida. Serikali sio wajinga waliotengeneza sheria za kuwalinda wamiliki wa vitu halali, sio wajinga. Lakini pia tunawachanganya pale wanapoona tumeruhusu kitu ambacho wao wanaona sio kizuri, wanatushangaa. Wanatushangaa. Lakini mtu kufanya challenge, mfano itokee heri nimependa ni kwa neema tu na rehema, ukajiselfie, haina shida, una use, una promote, unasambaza. Sasa hiyo pia nitakuwa nakosea kama uruhusiwi. Hiyo ni kitu kizuri. Ukipata hiyo neema ya mtu kama huyo kukuelewa unachomuomba na akafanya, pia unakuwa umemtangaza Kristo.
Sawa.
Yes.
Lakini sio kwa kuwekeza nguvu nyingi kwamba bwana fulani nifanyie, bwana fulani yani.
Sio hiyo sio mbaya. Hiyo siwezi nikaizungumzia.
Okay.
Hiyo wekeza vyovyote unavyoweza kuwekeza, kwa sababu unataka wimbo wako ujulikane. Unaweza ukamtumia mtu ambaye amejulikana, wimbo wako ukajulikana zaidi. Shida iko kwenye kufanya cover, kurudia kuimba.
Sawa, tunakuwa tunazidi kusonga mbele. Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, niko na Mwasabwite leo wa moto kweli kweli. Ana hasira.
Na hasira sana.
Sawa. Ya, kuna namna nyingine basi ambayo tunatamani pia kuifahamu kama Wanaswahili. Tumezoea kuona waimbaji wa Injili wanafanya vizuri, alafu baadaye wakipotea wanapotea moja kwa moja, maisha yao yanakuwa magumu, mambo hayaendi. Lakini mwanzo labda miaka miwili nyuma alikuwa anafanya vizuri sana. Hii naona iko tofauti kwa wa upande wa pili. Upande wa pili akishapata jina anatumia jina kwa kufanya biashara, kufanya mambo yake, anazidi kusonga mbele kiasi kwamba hata asipofanya vizuri katika uimbaji tayari ana vitega uchumi vyake, maisha yanasonga mbele. Lakini kwa waimbaji wa nyimbo za Injili akishapotea kimuziki ndo kapotea mazima. Hii ina maana gani na una kitu gani cha kuwashauri? Kwa sababu kwako nishaona ushaika mizizi sehemu nyingi.
Ellen, bahati mbaya sana gospel na secular ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Gospel sisi tuna matabaka sana.
Ukiwa unamaanisha nini?
Tuna matabaka sana. Sijui nisemeje. Lakini mziki wa injili sasa hivi kuna ukabila, lakini tuna uzehebu. Unatutesa sana uzehebu. Mimi ni MKKT, mimi ni Mloma, mimi ni MTAG, mimi wa furani. Unafika wakati mpaka watu tunakataana. Na kitu cha ajabu, hawa hawa ambao wanakataza wasisikilize, wasiwatumie waimbaji wa mziki wanaotoka sehemu fulani, waumini hawa hawa ndo wamejaa kwa hawa waimbaji wa secular.
Okay.
Sasa mziki wa secular wenyewe hauna tabaka. Zehebu lao ni hili, mapenzi.
Moja. Wanania mamoja.
Basi sasa hawa wenzetu wana power kubwa kuliko sisi, kwa sababu kwanza hawa wenzetu wana media nyingi zinazowategemea wao. Sisi huku media nyingi hazitutegemei sisi, ila sisi tunategemea media.
Oh yeah. Hizo media.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Bongo Flava wana media ambazo zinawategemea wao ziende. Hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea kwenye media hizo mbali ya miziki ya Bongo Flava na matangazo mengine, lakini mtaji mkubwa ni hao. Lakini sisi kwa gospel media sisi tunazitegemea media, na media wanachagua ni nani ambaye wanamtaka. Sasa hivi kuna aina ya mziki wanaopublish, sio kwamba ni mziki ambao umeuzidi mziki wa playback, hapana, lakini ni aina ya watu wamependa. Kwa changamoto inakuja kwetu sisi, hatuna uwanja mpana, hatuna platform. Na ukisikia kuna platform zinachagua baadhi ya watu, au watu wanaandaa, wana watu wao kule, hawakuchukui kwa sababu nafanya vizuri, wanakuangalia wewe ni nani, una nafasi gani. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu za watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, mitume na manabii, makuhani, wanaowapa nafasi waimbaji kwenye madhabahu zao. Waimbaji wa injili jeuri yao ni kwenye madhabahu ambazo sio zao.
Okay.
Kwa waimbaji wa injili wamebanwa kwa namna fulani hivi, wamebanwa kwa namna fulani, wamebanwa kwa namna fulani. Lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo vya kuwaingizia pesa sasa hivi havipo.
Kama
Mfano zamani kulikuwa na matamasha, kulikuwa na matamasha, watu wanaalikwa, maisha yanaenda. Hatufanyi biashara lakini tunahitaji hela. Hakuna mtu ambaye hahitaji hela. Ninapozungumzia swala la hela hapa nalitolea maelezo ya kutosha, kwa sababu watu hawachelewi kusema Mwasabwite mnafanya biashara. Jamani, sio biashara, tunahitaji hela. Sasa utachagua wewe uiteje? Hizo hela zitakujaje? Tunahitaji hela. Kama makanisa yanavyojengwa ndivyo waimbaji pia wanavyotaka hela ili waendelee kuboresha vitu vyao.
Ndio.
Mimi nina vifaa vichache bado havijatimia bado. Nina ndoto ya kujenga kitu kikubwa ambacho kitawasaidia wengine ambao Hawajiwezi kuwasaidia for free. Lakini hicho kitu huwezi kujenga bila hela. Kwa tatizo ni hilo kwamba waimbaji sasa hivi hawana platform, lakini pia gharama ni kubwa, wanaingia sana hasara. Mtu unakuta anafanya wimbo wa milioni 1 na hiyo milioni 1 hairudi. Kwa maana hiyo, kama unataka ufanye video 3 5 kwa mwezi, maana na milioni 5 unazitoa wapi sasa?
Changamoto.
Ni changamoto. Mambo yamebadilika sana. Ndo kama hivi kwamba mwimbaji lazima ujitahidi uwe na vifaa vya kwako ili uweze kutoa kazi haraka iwezekanavyo, kwa sababu wote tuko kwenye soko hili, wote tuko YouTube. Huko YouTube wapo waimbaji wa Bongo Flava ambao wametupiga gepo parefu sana, na wenye na wa gospel tuko mondani. Sasa Mungu akusaidie, akupe mafunuo ambayo yatabariki na yatakuwa sababu ya watu kumjua Kristo na wakapenda unachokifanya na watu waone sababu ya kukusupport.
Okay.
Yes.
Lakini vipi umaarufu wenu mnautumiaje? Kwa sababu ninavyofahamu mimi waimbaji wa Bongo Flava akishakuwa na jina atatoa wimbo mmoja tu. Hana haja ya kutoa sijui album sijui nini sijui EP, hapana. Atatoa wimbo mmoja tu. Akishakuwa maarufu anatumia umaarufu vizuri kupata kazi nyingine zinazomuingizia pesa. Nyinyi mnautumiaje?
Sasa hiyo sio swala la wewe kutumiaje. Sasa kama hivyo vitu ambavyo wenzetu wanavipata sisi hatuvipati, unafanyaje?
Kama vipi sasa?
Unautumiaje umaarufu sasa? Maanake unapoutumia umaarufu watu waone.
Let's say umeenda wakati mimi nakufahamu wewe kulikuwa kuna hayo matamasha. Kipindi kile Msama anaandaa matamasha, sawa? Amekulipa pesa yako. Pesa yako unawezaje kuizalisha ikusaidie kwenye mambo mengine? Hicho ndicho ambacho nakizungumzia.
Ni kuwekeza.
Kwa sababu asilimia kubwa akipata pesa anashindwa kuwekeza. Kuna mtu anakuja kununua bidhaa kwako kwa sababu tu ni Edson Mwasabwite nampenda. Hiyo ndo platform ambayo anatumia. Naona hata wacheza mpira hawa utakuta ana maduka yake, watu wanaenda kwa sababu wanampenda mtu fulani.
Mbona waimbaji wengi wamewekeza? Napita kwa mtandaoni utakuta mwimbaji ana duka la nguo, wapo wana maduka ya nguo, mwingine sijui anafanya biashara gani, wapo. Ingawa tatizo moja linalotusumbua sisi Wakristo wengi hawapendi kujionyesha, wakifikiri kwamba sijui ndo nini, kitu ambacho sasa kinasababisha watu waone kwamba hakuna tunachokifanya. Mfano mimi sasa hivi nina hivi vifaa, unafikiri hivi vifaa utavipata tu hivi hivi? Si mpaka hela. Mimi ni mkulima, nina shamba huko Mbeya la kokoa. Unafikiri shamba nalipata hivi hivi? Wanawekeza na watu wanafanya biashara, ni vile tu hawataki kuonyesha dunia kwamba jamani, support yenu ambayo mnatupa, Mungu ametubariki, tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki. Wana maisha mazuri tu, mbona watu wanatembelea magari hata ya milioni 100 na ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Watu wamejenga magorofa. Ni vile tu hawatangazi hivi vitu, lakini wamefanikiwa.
Safi kabisa. Naona umekuja katika engo ambayo pia nilikuwa nataka kuuliza hilo swali. Tumeona asilimia kubwa sana ya Wakristo, yani nizungumzie tu Wakristo, wanapoona once Mwasabwite kafanikiwa, anatembelea gari la milioni 200, ana magorofa yake, ana maisha yake mazuri, tunaweza kusema ameingia yule kwenye mfumo, si Freemason sasa hivi. Kwa nini watu hawataki kuamini kwamba Mungu anaweza kumuinua mtu kutoka chini kwenda juu? Na mtu yote atakayefanikiwa, awe muimbaji awe mhubiri, akisha kuwa tu maarufu, ana fedha zake, ana magari yake, utasikia Freemason huyo. Kwa nini watu wanaamini katika hilo?
Hawa watu hawamjui Mungu. Hakuna mtu mwenye nguvu zaidi ya Mungu. Hakuna mtu anayebariki zaidi ya Mungu. Ukiona mtu ana mawazo hayo, jue bado hajamjua Mungu anayemtumikia ni nani. Huyu Mungu aliyegawa bahari ya Shamu, huyu Mungu aliyegeuza mwamba ukatoa maji, ashindwe kukutajirisha. Kuna hesabu ya Mungu anasema hivi, kwa ukisoma Biblia inasema mwaka mmoja ambao sisi tunaishi wanadamu, miaka 1000 ambayo tunaishi sisi wanadamu, kwa Mungu ni siku moja. Mungu ana nguvu kuliko kitu chochote. Yesu alisema hivi, nikishaondoka atakuja Roho Mtakatifu, mtakuja kufanya mambo makubwa hata kuliko haya ambayo mimi Yesu nimeyafanya. Kwa ukiona kuna mtu anakwambia unatembelea gari la milioni 500 kwa mfano, unamiliki nyumba ya bilioni, Anasema umepata kwa nguvu za Freemason, basi ujue huyo mtu kama ulimweka kwenye kategori kwamba huyu ni Mkristo na anaamini Mungu, mtoe huyo, ni mpagani, hajamjua bado Mungu.
Na wapo watu wengi wa hivyo, au wewe hujawahi kusikia?
Hawajamjua Mungu. Huwezi ukamfanya Mungu mdogo kuliko Freemason. Maana unaposema kwamba hivi vitu vimefanikiwa kwa Freemason sio kwa Mungu, maana yako unataka kusema Mungu hawezi akakupa hivi vitu.
Oh yeah, zungumza nao sasa.
Unaposema hivi vitu huyu mtu amepata kwa nguvu za giza, maana yake unataka kutuambia kwamba Mungu hawezi akafanya hivyo vitu isipokuwa nguvu za giza ndo zina nguvu kuliko Mungu. Sasa unafanya nini kanisani? Kama Mungu wako hawezi akakubariki ukapata milioni 500, Mungu wako hawezi akakubariki ukapata bilioni 1, unafanya nini? Kwa nini upoteze muda? Kama huyu Mungu ambaye tunamhubiri sahihi, Yesu Kristo, alifufua watu waliokufa siku 4 kaburini, mishipa imelala, watu wameoza funza, wameharibu kabisa mifumo, wamekula moyo, mabandama, maini, kila kitu kimeharibika, lakini kwa sauti ya Yesu alivyotoka, alivyosema tu Lazaro toka nje, akafufuka. Unafanya nini kanisani mpaka unaanza kusema watu ambao wamefanikiwa kupitia nguvu za Mungu? Unasema Freemason, unasema nguvu za giza. Sio, bado hujakuwa, bado hujamjua Mungu. Mungu ana nguvu, ana uwezo wa kufanya hivyo vitu. Walikuwepo akina nani? Akina Ayubu. Biblia inasema huyo jamaa alikuwa tajiri Mashariki ya Kati wa miaka ile, na Mashariki ya Kati na nchi zaidi ya 10, alikuwa ndio namba 1, lakini alikuwa ni mtu mtakatifu. Hakuna mnyenyekevu, palikuwa hakuna mtu kama yule duniani.
Mnyenyekevu.
Alikuwa anamjua Mungu. Unaposema mtu tu kanunua KST, kanunua gari la milioni 500, unasema sio bure. Unakosea, unashusha thamani ya Mungu. Mungu ni mwenye nguvu. Yeye ndio designer wa kila kitu. Anamiliki hayo mabilioni na matilioni, ni mali yake. Sasa Mungu hawezi akawa na mali kama hizo, alafu wewe mtu wa Mungu ukaanza kusema wenye hizo mali ni ma Freemason. Mungu atusamee sana kwenye hilo. Nimeongea kwa uchungu kwa sababu bado hujamjua Mungu. Mungu ana nguvu kuliko kitu chochote. Mungu ana nguvu kuliko bomu nyuklia. Mungu ana nguvu kuliko kitu chochote. Ni yeye anatengeneza vimbunga vinatokea. Mungu nguvu yake haizuiriki na kitu chochote. Ni mara miaka 1000 ya uwezo wa mwanadamu.
Sawa, kwa kumalizia, Edson Mwasabwite, wewe ni shahidi katika hili. Watu wengi walikuwa wanasema Edson ananata bwana, anaringa, anajisikia. Kipindi hicho umesimama katika eneo moja tu la uimbaji. Kwa ukipita na KST chako pale sasa, unaona hivyo. Vipi sasa hivi bwana amekubariki bwana? Maana kwanza hongera.
Mimi sijawahi, Ellen, mimi sijawahi kulinga.
Mimi najua hivyo.
Yes, sijawahi kulinga.
Ila si unajua watu wanasema hivyo.
Na siwezi sasa kuwazuia wasinione hivyo. Ni mitazamo yao. Sasa nitafanya nini? Nitafanya nini? Nimeimba ni kwa neema na rehema, hapa nilipo ni hivyo. Nitalingia nini kama hapa nilipo ni kwa neema na rehema? Sikutegemea kuwa Edson wa hivyo unavyoniona. Elimu yangu isingeniruhusu kuwa mtu wa design hii. Ni kwa neema tu. Niliingia nini? Mimi nina misimamo. Kama kuna kitu nakielewa, huwa siogopi kusema nakielewa, na hunitoi kwenye kile ambacho nakiamini. Hunitoi kwenye kile ambacho nakitaka. Sasa hivi nadhani kwa wale ambao walikuwa nafikiri ninalinga kipindi hicho kwa kuongea vitu fulani, nadhani sasa hivi watasema zaidi. Kwa sababu nimeshasema kwamba sasa hivi simekuwa producer. Siendi mahali na sifanyiwi mziki nisiyoutaka. Ninafanyiwa mziki ninaotaka, na unachopiga producer lazima nikipitishe. Nikisema hicho sio, sio. Wimbo si ni wa kwangu. Yes, kwa sasa hivi nimekuwa na misimamo zaidi ya vile watu walikuwa nafikiria. Na sio kwa kulinga. Unakosaje kuwa na misimamo? Mimi ndo najua Mungu amenipa nini. Mimi ndo najua Mungu anasema nini na mimi. Sasa unapotaka kunishawishi nifuate mawazo yako, manake nini? Manake nini? Hapana. Kwa mimi nina misimamo na ninaamini kile ninachokiamini, na mara nyingi sana watu wanapendaga kubishana na mimi. Mtu anakuambia hicho hakiwezekani. Pia niliambiwaga haiwezekani wewe kuwa producer, haiwezekani wewe kuwa director. Si nimekuwa producer na nyimbo zangu zote ninazozitoa nafanya mwenyewe, hata kama kuna mtu anaelewa sivyo ndivyo, lakini naamini kuna mahali naenda.
Amen.
Huwezi ukajivuna, hutaki kujivuna.
Unatakiwa kumwamini Mungu na kuamini kile ambacho Mungu amekupa na kujiona wewe ni tofauti na wengine, na huwezi ukafikiria kama wengine, na lazima ukubali na kuheshimu namna ambavyo unaweza na namna ambavyo unafikiri.
Amen.
Siwezi nikafikiria kama Helen.
Oh yeah, kabisa.
Helen ni Helen, na tunatofautiana kwa mitazamo, hatufanani na hatuwezi tukafanana. Na usilazimisha mwingine aone unavyoona. Wakati wewe unaona faida ni kwenye kamera unaweka mamilioni ya pesa, mwingine anaona hapana, huko ni kupoteza muda. Bora kanunua hiki kitu kingine kikakutengenezea faida. Hatuwezi tukafanana. Kwa mimi siringi. Lakini yote na yote nishukuru sana kwa wote wanaonifuatilia. Mungu abariki sana. Endelea kufuatilia mziki mzuri wa Injili na Mungu atakubariki sana. Nyuma ya mziki kuna spirit. Nyuma ya chochote unachokisikiliza kuna spirit. Kuna kitu kimebeba hicho kitu unachokifanya. Ukisikiliza cha Mungu, spirit, roho ya Mungu iko nyuma ya hicho kitu. Na Mungu hatakuacha hivi hivi, lazima akubariki na akufikishe pale ambapo unatamani kufika. Wafanya cover ni kwa wema tu, acheni kufanya cover, huo ni wizi kama wizi mwingine. Tusaidieni jamani, kuwaambia wadogo zetu waimbe nyimbo zao, watunge nyimbo zao. Ukiona umefanya wimbo na unafanyia biashara, ujue ile ni kosa. Bora hata uimbe ibadani unauacha hapo hapo, lakini yetu unaenda studio na rekodi kabisa, unaandika kabisa, unajitambulisha, oh, mimi naitwa Kalen Mwasabwite, nimeimba huu wimbo wa ni kwa neema na rehema wa cover by Edson Mwasabwite. Unanibia wimbo, unanibia na jina. Hapana. Hapana.
Hatari sana. Bwana, mimi nakushukuru sana kwa taimu yako Edson Mwasabwite. Labda kama kuna chochote unaweza ukamaliza nacho hapa, itakuwa njema.
Kipekee nishukuru sana serikali yetu kwa kututengenezea mazingira mazuri ya kazi zetu. Kwanza kabisa nishukuru serikali kupitia vyombo kama COSOTA, BASATA.
Ndio.
Lakini kuna vitu vingine ambavyo sijaviongea hapa. Sijaviongea hapa. Wasanii wanapita kwenye kipindi kigumu sana kwenye nchi yetu.
Ndio.
Kuna watu wametoka kwenye nchi zingine kabisa, wanawatumia, wanawatawala wasanii. Ni mbaya zaidi kwa sababu wasanii wengi sana wanakuwa hawajui haki zao. Kwa habari ya hizi cover, sheria tu ziongezeke na sauti ya serikali ni kubwa sana. Kuna waimbaji ambao pia wataona kwa kuzungumza hivi nakosea, hawawezi wakanielewa sasa hivi, lakini baadaye watanielewa. Ni hatari sana, ni bomu baya. Zamani ilikuwa ukisikia wimbo unapigwa mahali unajua fulani yupo. Lakini sasa hivi ukisikia wimbo unaimbwa sehemu unajua tu hawa ni wapiga cover. Tunaushusha mziki wa Injili. Ninaomba serikali iingilie kati hili swala. Yeyote anayefanya cover lazima awe na kibali maalum. Serikali inaweza tu ikatuma tu barua makanisani kwamba hakuna mtu anaimba wimbo ambao sio wake. Na inawezekana. Kwa wenzetu pande wa pili kuna respect, wanaheshimu hizi kazi. Ndio maana uweze ukaona huko zinafanya fanya cover za ajabu ajabu. Hakunaga hicho kitu. Hakunaga hicho kitu. Kwa hiyo ninashukuru sana serikali kwa kututengenezea mazingira mazuri, lakini pia kwa waimbaji wenzetu. Mwimbaji mwenzangu, unayeona kwamba mtu kufanya cover ndo kukutrendisha, sio kweli. Amka usingizini, unatengeneza bomu ambalo litakuja kuwagharimu watoto wetu na wadogo zetu huko mbeleni. Na usiombe ikahalalishwa kisheria, mziki wa Injili utakuwa umekufia hapo, kwa sababu utakuwa hauna mwenyewe. Ukiimba wimbo leo, kesho wanaingia watu 200 kufanya cover. Ukiingia mtandaoni na Google ni kwa neema na rehema, unakuta waimbaji zaidi ya 200. Na mbaya zaidi, hawa wanaofanya cover wadogo wanajua kuimba. Wanajua kuimba. Sometimes unaweza ukawalaumu watangazaji kwamba kwa nini mnapiga cover, lakini wanaimba vizuri. Nyimbo zingine zilikuwepo tu kwa neema, mtu anakuja anaifanyia vizuri, anaimba sauti nzuri, vinapigwa vyombo vizuri na anapiga kideo cha kisasa cha 4K. Wewe ulitengenezea video kama umeshutia simu, unafikiri watapiga wimbo gani? Na kama wewe mwimbaji unaweza ukarudia wimbo wako, rudia wimbo wako, rudia video, rudia, nenda studio, rudia. Hata nyumba zinakarabatiwa. Asante sana.
Shukrani sana.
Bwana, mimi nakushukuru sana, asante kwa time yako mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Nikusihi tu utembelee hapo katika YouTube yetu, usubscribe, uhakikishe unafanya hivyo, una comment, una share, una like, alafu inakuwa njema sana. By the way, asante kwa support yako. Mimi naitwa Helen Chionda, nyuma ya kamera niko na IP Magera. Asante, bye bye.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.